Kutosha na vifaa vya kufunza ili kuwezesha utekelezaji wa mtaala wa umilisi CBC na kuondoa vizingiti vilivyopo. Akizungumza katika shule ya kitaifa ya wavulana ya ACK Ematundu ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, mkurugenzi wa benki ya IG Sacco Justus Wabuko amesisitiza umuhimu wa kuwa na idadi ya kutosha ya walimu pamoja na vifaa hitajika katika shule hizi ili kuhakikisha wanafunzi wote nchini wanapata elimu bora.
Tumeonelea tutembelee shule hii ya Ematundu kuwaletea vitu ambavyo vitawasaidia katika masomo yao, sana sana kuendeleza hii mtaala wa CBC. Sisi kama shirika tunajali maslahi ya watoto wetu ambao hawajapatika maishani, na pia tungependa kuuliza wale wahisani wengine, kwa sababu hatuna walimu wengi wa CBC, especially wale wa kukaa na watoto kama hawa wenye wako na challenges. Ningependa serikali yetu itupee walimu tukitilia maanani ya kwamba lengo letu la CBC ni hands on practicals, so that wakati tutapata walimu watakuwa na hawa wanafunzi wetu na wataendeleza hii elimu kwa njia ambayo inafaa.
Having come to the end of 844 system with the KCPE, which was announced yesterday, we want to say we are now ushering in the CBC, which is hands-on. And now that we have received machines, we have received things that are practically oriented, we want to believe they will take us to the next level and they will ease our work here when it comes to CBC system of education. In this place, I cannot say we have challenges that are the other side. We have very serious and unique challenges. As you can see, our students, even as I'm talking, they may not be getting what I'm saying. They are hearing impaired and they are actually very good in practical skills than in theory. So your coming is really good for them because after they finish Form 4 here, we have always encouraged them to join our vocational wing. So these things that you have brought will be very much of help in our vocational wing. And as they are finished, these are candidates who have just finished their KCSE today. We are hoping by end of this year, come next year, they will join us in our vocational and they will make use of these facilities that you have brought us.
Kamati ya uwiano ya serikali.